Akizungumza na ITV Michezo, mkurugenzi wa ufundi wa TFF Salum Madadi amesema kozi hiyo ya leseni A ya CAF ni ya siku 30, lakini wataifanya kwa awamu mbili, huku walimu zaidi ya 20 kutoka Tanzania bara na Zanzibar wakijitokeza kushiriki.
Class A imeanza, lakini tutakuwa na official opening ceremony kesho tukijaliwa saa 5. Mgeni rasmi atakuwa rais wa shirikisho Mr. Jamal Malinzi. Kozi hii tumeipanga na tunaitekeleza kwenye awamu mbili.
Kwa mujibu wa mkurugenzi huyo wa TFF, shirikisho la soka barani Afrika CAF limeelekeza kuwa ifikapo msimu 2017-18 kocha yeyote asiyekuwa na leseni A ya ukocha hatoruhusiwa kufundisha timu yoyote ya ligi kuu soka Tanzania bara. Naye mmoja wa washiriki wa kozi hiyo Anen Nelson Mkisi amewataka wadau wa soka nchini na serikali kwa ujumla kuwapatia kipaumbele walimu wa nyumbani ili kuendeleza na kukuza soka la Tanzania.
Kikubwa ni kwamba hawa walimu wanachotakiwa ni kwamba mara tu watakapomaliza waonekane na waweze kutumika vizuri katika nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya soka la nchi yetu. Yaani wasitupwe kama au kuachwa. Serikali pia ijue kwamba wana wataalamu ambao wako katika level kubwa kabisa katika Afrika. Maana unaposema A ni level kubwa kabisa katika Afrika na ni ya mwisho.
Naam, ni baadhi tu ya wakufunzi wa soka wakiendelea na darasa katika ngazi ya leseni A ya ukocha. Kutoka hapa katika makao makuu ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, mimi ni Khalid Msabaha wa ITV.